Ulijua kila siku Jumapili. Naongea na wewe.
Unafikiri unaweza kunipinga?
Yes, hawezi fanya chochote.
Penzi la jini, mateso, mashaka kila day. Kwa hello Fei.
Hapana, haiwezekani. Nafahamu aliyefanya kitu hichi. Nitakula naye sahani moja.
Penzi la jini, mateso, mashaka kila day. Kwa hello Fei. Naye Brown ni mjanja kitaa.
Hapo tulikuwa Tanga.
Hii ni nini?
Odi odi.
Karibu.
Mmeshindaje?
Salama, mkono wako una haja bwana.
Shemeji. Shemeji.
Hai.
Naona mnakunywa soda.
Ni maji, sio soda.
Ni maji nayaona kweli.
Ushaambiwa maji.
Aisee.
Bwana, hebu ngoja kwanza tukuletea, acha stori nyingi, maana una maneno kibao ndugu yangu. Tolee romoni hapa. Nimechoka.
Kitu special. Kitu unayoipendaje? Si unajua tena? Shemeji bana, shem kama shem, shika basi. Nishindaje?
Karibu kinywaji.
Asante. Basi shemeji yangu wenyewe kanuna.
Kawaida yake, kwani hamjui?
Ah, jamani.
Haya, karibu. Ndio kufika hapa, nini kilichokuleta ndugu yetu?
Nzuri tu, hii ndio ya kwangu. Si unajua tu mimi na wewe kitu kimoja, partner. Pete na kidole. Au
Pete. Maajabu haya.
vipi lakini
Mbona unashikashika sasa, nini shida mpaka unahangaika vitu vyangu bwana? Hebu kunywa bwana, usituchoshe.
Mimi sielewi, mara ashiki hii, mara ashiki, kwamba mpenda glasi hii ama
soda.
Anahangaika sasa na kinywaji changu. Kwani vipi? Mbona sikuelewi sasa?
Hamna. Nakunywa.
Kama sitaki. Kama umependa nimesema kuchukua.
Shemeji vipi? Si unaniruhusu nimuone?
mimi nashangaa tu shemeji umeanza lini?
Ndio nashangaa shemeji.
Ah? Ah! Mbona nichenjia?
Shindani.
Shemeji, leta hela yangu.
Kwa hela gani?
Nataka hela yangu. Leta
Hela.
hela kubwa hii. Leta hela yangu.
Wewe. Ndugu yangu. Ile wewe umependa vizendo. Wewe hela haina shida.
Wewe unataka nimpatie wapi?
Mwache aende.
Vipi nyie ise? Wewe.
Kwa hela gani bwana, hebu peleka huko.
Wewe mwenyewe uko unatamani hiyo hela. Pita hivi bana.
Haya bwana Isaya.
Wewe hapo hapo. Hii hela pesa.
Kimkuja hapa tunajichekesha chekesha, wewe shemeji shika hapa. Tunakataa hela ndugu yangu.
Brown, mi bangili siioni ba. Yaani nimetafuta yani sioni.
Hivi Hello Fei, hivi kweli mshikaji wangu unajitambua?
Brown, mi bangili nimekwambia si. Alafu mimi ni mwanadamu. Yaani mimi mwenyewe na usahaulifu. Yaani ni mwanadamu ambaye sijakamilika kwa kila kitu, Brown.
Hivi laiti ungejua namna tulivyoteseka kuipata ile bangili ya Lofei, usingeweza kufanya uzembe wa namna hii mshikaji wangu.
Okay. Nimekuelewa. Hebu twende kwenye point. Unanisaidiaje? Yaani zaidi zaidi hapo kakae na wakina Zala, wakina Milika, ujue namna ya kufanya. Yaani wewe ndio kituo changu cha kwanza. Alafu wewe ndio mtu wa kwanza kunisaidia. Mimi sina mtu mwingine bro.
Lofei, nikwambie kitu mshikaji wangu. Siku zote unavyoenda mbele kichwa kinabaki nyuma, hauwezi ukafika. Ni mfano ulio hai. Mawazo yako wewe yanatakiwa yaende mbele kabla ya mwili wako kwenda mbele. Mshikaji wangu, mimi nakuhangaikia sana, nakuhangaikia sana Lofei, lakini unaona msaada wangu na mahangaiko yangu kwako si chochote. Nathamini sana uwepo wako mshikaji wangu, vinginevyo utapoteza uhai kizembe. Shika bangili yako.
Ah, I see. Nilijua tu bangili unayo. Ah, kama ngoja nivae kabisa sipotee. Mwamba, sasa wewe yani wewe ni rafiki yangu mimi wa damu. Mimi nilijua tu bangili unayo. Brown wewe si ndo mjanja, eh. Mzee wa kunisaidia, au sio? Brown. Brown. Sema Brown bana. Wewe. Simama bana. Ah.
Nini? Wewe mtoto, mimi ni muuni kuliko wewe. Mimi nimekula vitu zangu naenda tena uniache.
Ah, unijui sio?
Ah, kijanangu. Kijanangu.
Basi muuni.
Pole pole na panga.
Ah.
Mimi nawajua nyie vijana. Nyie vijana wazuri sana nyie vijana. Naomba unisikilize niende nyumbani. Nawajua.
Mbona lewalewa mitaani kwangu, hujui kwamba hii mitaani ya kwangu mzee?
Ah, kuna watu hapo kijana naenda nyumbani kulala.
Sasa sikia. Mtoa hiyo kofia chapu.
Kijana kijana.
Chapu. Wala hivyo viatu mali yangu hiyo.
Pole pole na panga. Bye. Bwana kunitega kinga.
Toa hivyo viatu. Chapu mzee. Hebu subiri, subiri mzee.
Hii ya wazee hii baba.
Chapu mzee, sisi tunakuja takata kupanga lewa lewa hapa sasa hivi. Faa kabisa hii. Au utavaa.
Hawa vijana yaani hawafanyi kazi, wao ni wizi tu, wizi tu.
Wewe mzee Uchebe, kwa nini unalewalewa mchana kweupe?
Mimi nimejua huyu anasema mimi nielewa.
Wacha wakuibie, maana unakunywa uogopi hata Mungu mchana wa Ramadhani.
Wacha wakuibie mzee.
Hebu nenda zako, usinibabaishe. Hata wewe huwezi kunibabaisha. Kwenda. Huwezi unifanye kitu lolote wewe. Mimi komando. Mbavu. Hao vijana. Hao vijana.
Unajua nini Brown? Nimekuita hapa bwana. Mimi nataka tumalize tofauti zetu. Unajua mambo hayakuwa sawa baada ya kupakaziwa na yule Zara kwamba mimi nimewazushia mambo ambayo hayafai. Kiukweli mimi sikufanya vile. Kwa bwana nimekuita hapa hivi vitu tuviweke sawa.
Kiukweli Mateo, mi sinaga kinyongo. Mi sinaga kinyongo rafiki yangu. Mi ni mtu wa compatibility machine attack.
Sasa
Mi nipogo hivi rafiki yangu. Mi nikishaona kuna gap ya ugomvi na escape kimashine. Kwa hiyo mimi nimeshafuta.
sasa sikia. Unajua nimefanya hivi. Unajua wewe ni mwanangu wa karibu sana. Alafu licha ya kuwa wewe ni mwanangu bado wewe ni rafiki yangu mkubwa.
Sana.
Alafu kitu kingine, wewe ni mzee wa madili namna gani hapa mitaa ya katikati hapa wanakupata sana wewe mzee wa chochoro unaeleweka.
Bana, mi Mateo mimi. Ni hata babangu mwenyewe alisema wewe una akili wewe. Alitaka nipeleke Marekani nikasome chuo cha wasibu, mimi nikasema hapana. Kiukweli Mateo, mimi hapa da.
Ndio.
Ni da nzima hii. Wananile hadi nishaikuwa kiongozi wa vibaka. Hadi benki mzee. We.
Watu kama nyinyi ndio mnatakiwa kufanya kazi na mimi sasa. Na ndio maana nimekuita hapa. Natakiwa tufanye kazi. Tazama hapa hivi. Unaona hapa hizi kazi hizi.
Naziona.
Kuna tajiri mmoja yupo Oman.
Bana.
Kanipatia hizi kazi sasa inatakiwa sasa kuzifanya hizi. Kuzifanya mwenyewe haitopendeza. Lazima nipige dili na wewe ili mradi tufanikishe haya masuala chao.
Mateo mi Mateo mimi hizi mambo hizi. Bana, hizi mambo ni za kwangu hizi.
Sasa sikia sawa. Kabla ya hii hapa hivi kuna dili nyingine nayo nataka kukupatia, tunapiga hii, tukishamaliza hii ndio tunaenda kumfanyia huyo mwamba hapa. Tukishamfanyia huyo mwamba hapa hivi sawa, tutakuwa tuko vizuri.
2 year, 1 year. 2 year.
1 year.
Condition ya maana ya purity hiyo. Sasa sikia. Anyway.
Wewe si Angel?
Ndio.
Njoo. Haujambo?
Jambo, shikamoo.
Umetoka wapi huko?
Kuna barafu.
Vitu vya watoto hivi. Navipenda? Chakula vingi sana. Sasa pana kitu nataka kunisaidia.
Kazi gani?
Pana dawa nataka kumpatie Zara.
Zara, dadangu mimi.
Ya.
Yeye akifa.
Sio sumu bana, si unajua tena bana. Mambo ya watu wazima hayo. Mambo ya ngoso mwachie ngoso. Ukinisaidia nitakununulia begi, nitakutoa shopping, nitakununulia viatu vinajaa kwenye begi. Hii hapa dawa utaenda kuweka kwenye mboga, hizo unamwekea kwenye ugali, kwenye pilau. Ukishindwa sana mwekee kwenye maji. Ukishindwa sana weka kwenye mkojo wa ng'ombe, chai hiyo.
Ah, chai.
Usije kumaanisha vitu vingine.
Haya.
Haya, sawa.
Haya.
Mateo, nije basi ile kaki yangu chapu mimi nijikatae.
Sasa mwanangu, mbona umekuja mapema sana? Nilikwambia mpaka nikafanye changes kule town.
Siku zote hizo mimi nimekuachia mwanangu.
Sasa sijaenda kufanya yale mapekechenga kukwambia naenda kuchange yale madolari namna gani yenyewe.
Kama dolari mimi wapi na wapi bwana, wewe nije mimi kaki langu chapu mimi nijikatae. Alafu sikia, ni mkubwa yeye anamdai kaki. Kwa hiyo niunganishie hapo liwe litenere, mimi nikajilipue zangu huko mtaa.
Mamangu mimi wewe unamdai?
Yeah.
Alichukua nini?
Kuna mibileshi nilimpa kusafisha mitaro pale maskani mimi.
Oh, masuala ya mabeleshi mimi mwanangu sielewi kabisa. Sijui kama unamdai 5,000 sasa. Hiyo iko nje na biashara zangu kabisa, unaelewa.
Kwa hiyo mwanangu niamini mimi.
Sio kwamba sikuamini, lakini poa. Kesho ngoja mimi nikishaenda kufanya changes kule nitakuja niunganishie.
Tena unazingua, wewe nifanyie basi wewe. Jiteni langu mimi nikajikatae.
Vipi lakini kuhusu ile package?
Sasa unaniletea masuala ya mapackage tena mwanangu, na mimi nakudai hapa hivi miteni yangu mimi. Tena. Asikia. Mimi naendaje kuchukua ule mzigo kwanza alafu sijilipua, yani kichwa yenyewe haisomi hapa hivi.
Ah.
Kwa fanya mambo chapu mimi nikatae basi.
Sasa mwanangu utaenda kwa mvae jini kweli au ndio kwanza unaniletea mieyusho tu hapo package imeshatembea?
Mimi si unajua namba kama namba. Wewe sasa sikia, mimi sina mambo mengi. Hii si ya kuchezesha kompyuta hii.
Yeah.
Sasa mimi naondoka nayo hii, wewe fanya mambo chapu, mimi uniletee pale, mimi nikapambane zangu nikuletee pakeji yako.
Sasa unachukuaje controller yangu mwanangu? Hii ndio unajua ni controller kwenye hii ofisi, nitafanyaje kazi sasa?
Wewe jiongeze, wewe si nishakwambia mazingira.
Fanya kazi na wauni bana. Changamoto. Wewe Brownie. Upo Brownie?
Mateo.
Ah, ndio, upo.
Nipo bwana, karibu bwana.
Hey.
Bwana Mateo.
Ah. Vipi ase?
Niko poa rafiki yangu.
Sasa sikia, nimekutafuta bwana. Nipo na dili.
Dili gani hilo? Ndio maana wewe kwa madili wewe.
Unanielewa? Sasa sikia, jana nilikuwa na package mwanangu. Ilikuwa ni kama milioni 3.
Bwana.
Lakini sasa ile package kwa mwanangu jini kaishi nayo, huwezi amini.
Una ni uvelo.
Huyo huyo mwanangu kazingua sana, kamtega, nimemwagiza na niliga au kamteka.
Sasa mimi sishawaambia bana, mimi ndo gwiji wa mtaani hapa.
Ndio maana nikaja kwako, najua haya mambo hayakupi shida kabisa, masuala ya majini majini namna gani. Sasa sikia, huo mzigo nakuhitaji mwanangu, unafanyaje?
Sasa sikiliza Mateo. Mimi cha kufanya, mimi sina shida mshikaji wangu.
Ndio. Ndio.
Ila cha kufanya tu. Ukiweka nani maokoto mezani. Mambo ya National Purity Condition hayo.
Hebu niambie, nitaupateje sasa?
Utanipa 300,000 tu.
300,000. Unapatikana kabisa. Mimi nitakupatia pesa sawa.
Kuwa huru anything bereje.
Muda gani utakuwa umesharejesha mzigo?
Nipe kwanza basi 100,000 kwanza basi tu fix basi mambo ya fixation.
Ah, okay. Mwanangu mimi nakuaminia na ndio maana sina wasiwasi na wewe.
Yaani mimi usijali bwana Mateo bana. Hapa bado 10,000.
Basi zuia hiyo mwanangu. Ya, usijali mwanangu, tutakuja tukazie kazie tu package ikishakamilika, ukishaileta. Si unaelewa?
Tusije tukavutana.
Ah.
Mimi mashati bana, wewe unajua mimi bana mimi ni gwiji wa mtaa.
Nakuelewa kaka. Nakuelewa, kuwa na amani kabisa.
Ni kuhusu hilo usijali Mateo.
Kuwa makini.
Mwanangu usijali.
Ndio.
Pitia huku basi, usipite huko basi. Au pita huku.
Haya poa bana. Mimi naondoka.
Bana. Unataka ule matunda paka. Haya matunda yanaliwa na sisi magwiji bana. Bana.
Rofei, ulinzi wako uko wapi? Ulijitapa sana ulipokuwa na ile bangili. Sasa nataka nikupe kaadhabu kadogo ambapo nahisi huwezi kukisahau ndani ya ulimwengu huu wa dunia.
Elofei, acha ujinga mshikaji wangu. Kuna siku utakuja kufa kizembe wewe. Shika bangili.
Unanikazia uso wa nini? Unaniangalia nini? Kuna kitu kigeni hapa ambacho ukijui? Yeah? Fanya tena basi. Fanya tena. Sasa mimi ndo nataka nikupe adhabu. Umenielewa? Mimi ndo nakuweka humu kwenye hii bangili. Utakaa siku zote za maisha yako. Mshenzi.
Penzi la jini, mateso, mashaka kila day. Kwa Hello Fei, naye Brown ni mjanja kitaa, yana nakonda ye, maumivu kibao se. Penzi la jini, jini velo, Hello Fei, Hello Fei, Brown ni msaada wako, Hello Fei, Brown ni mjanja kitaa, Hello Fei, Brown ni msaada wako,